Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Nataka niwape pongezi nyingi sana kwa sababu siku ya leo tunaendelea na maadhimisho yetu ya sherehe za chama chetu cha Mapinduzi kufikisha miaka 47. Jipigieni makofi mengi sana. Tatizo ni kwamba mmejipigia makofi yasiyo na utaratibu. Tujipongeze kwa makofi yenye utaratibu. CCM oye! Tukisema leo tunaelekea kwenye kilele cha maadhimisho ya miaka 47 ya CCM na kauli mbiu yetu imesemwa miaka 47 ya CCM, kazi iendelee, shiriki uchaguzi kwa uadilifu. Kwa hiyo sisi tupo kwenye furaha wana CCM. Uongo kweli? Sasa nataka kwa kuwa nimewapongeza, tujipongeze kwa makofi yenye utaratibu matatu ya uhakika. Matatu, twende twende. Hongereni sana wana CCM wote kwa kusherekea miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi ambacho kilele chake kitakuwa tarehe 4 ya mwezi wa pili. Ndugu zangu, pamoja na zoezi ambalo linaendelea la kuingiza wanachama wapya, kazi nyingine muhimu ni kazi ya kuwasajili kielektroniki ambayo pia inaendelea. Mnafanya vizuri ndugu mwenyekiti na viongozi wote, nawapongeza sana. Lakini niwapongeze sana wakereketwa wapenzi ambao wamekubali kwa nia ya dhati, kwa hiari yao wao wenyewe kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Hawajakosea, wamechagua chama kilicho sahihi. Kuna vyama vingine viongozi wao wanaitwa tundu, sijui mnawajua. Vile vyama vimepoteza dira, havina nafasi katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na kwamba mnaendelea na zoezi na wengine mliokaa huko, hongereni sana, mmefanya maamuzi sahihi kujiunga na Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa na mwenyekiti Dr. Samia Suluhu Hassan. Jipigieni makofi yenye utaratibu matatu. Twende. Hongereni sana. Kazi nyingine ndugu zangu, tumeelezwa hapa takwimu za wanachama 11,000 na kidogo, lakini waliosajiliwa 4,000 na kidogo. Mwenyekiti wa kata, wenye viti wa matawi, mabalozi na viongozi wote, tunayo kazi. Maelekezo ya chama chetu ni kuhakikisha wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi wanasajiliwa kwenye mfumo wa kadi za kielektroniki. Tukaifanye kazi hii kwa ukamilifu na ufanisi mkubwa. Siku moja tunaweza tukaambiwa waliojisajili wote chama chetu kinahamia sayari ya Mars. Mnaonaje hapo? Wengine tutabaki, au sio? Kwa hiyo tuhamasishane, na sisi tumekuja leo kwa kushiriki nanyi kuhamasisha wanachama wengine ambao tulijiandikisha siku nyingi kwenye chama na hatujasajiliwa mpaka leo hii. Sisi tunakikosea heshima chama chetu cha Mapinduzi. Niombe sasa tuamke wanachama wa siku nyingi ambao tunajua hatujasajiliwa, tujitokeze tukasajiliwe.
Umeona yule mwenye miwani alivaa shati jeusi? Mwambie yule ndio kaeka.
Zoezi la usajili wa wanachama sio tu la wanachama wapya, na sisi wa zamani ambao tulikuwa tuna kadi zetu, twendeni kwa nguvu kubwa tukajisajili.
Yule kule.
Lengo letu ni kuwa na takwimu za uhakika.
Yule pale aliyomshika mwenye pikipiki. Yule yule.
Mfumo wa kadi za kielektroniki haudanganyi namba ya wanachama.
Yule yule anayeyuka.
Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu na viongozi wa kata ya Toangoma, tusimamie kwa ukamilifu zoezi hili ifikapo Juni 30, asibaki mwanachama wa Chama cha Mapinduzi hajasajiliwa kielektroniki. CCM oye! Niombe sana ndugu zangu, twendeni tukajitahidi kwenye Na wengine walikuwa wanasita kujitokeza kwa sababu wanasema kadi hazitoki, kadi hazitoki. Uongo kweli? Lakini katibu, kuna kadi umeshazigawa, sio? Lakini hivi tunavyozungumza kuna kadi tena zingine zitakuja. Tumepokea kadi 42,892 wilaya ya Temeke. Tunaamini kwa wingi wa kadi hizo wanachama wengi zaidi tutapata kadi zetu za kielektroniki. Kwa hiyo hatuna tena wasiwasi. Dr. Samia Suluhu Hassan mwenyekiti wetu anaifanya kazi hiyo vizuri kwa ufanisi mkubwa na kwa uhodari mkubwa sana. Pamoja na kujisajili, ndugu wanachama, wajibu wetu mwingine wa wanachama ni kulipa ada zetu. Swala la kulipia ada za wanachama wanaonaga kama ni ugomvi ukilitaja, lakini tunaelekezwa tusiwe wanyonge, tusiwe waoga kulisema jambo hili. Sisi wanachama, wajibu wetu sio tu kuwa wanachama, ni pamoja na kulipia ada zetu ili tuwe wanachama hai, ili tuweze kushiriki shughuli za chama tukiwa hai na kukipa nguvu Chama cha Mapinduzi, CCM oyee. Kwa sababu ibara ya 15 ya katiba ya CCM, nadhani matoleo yote, toleo la 2020 lakini liko toleo la 2022, ibara ya 15 ibara ndogo ya kwanza inazungumza wajibu wa mwanachama ni kutambua, kujua Chama cha Mapinduzi ndicho chenye nguvu, Chama cha Mapinduzi ndicho chenye uwezo, na nguvu hizo zinatokana na umoja wetu sisi wanachama. Kwa hiyo kulipa ada ni sehemu ya kushiriki umoja wa wanachama kukipa nguvu chama chetu cha Mapinduzi. Ndugu wanachama wenzangu, viongozi na sote tunaoingia leo, tuhakikishe tunakuwa wanachama hai kwa kulipia ada zetu. CCM oye! Mzinga A oye! Mzinga A oye! Twendeni tukalipia ada zetu bila kuwa na uoga, bila kuwa na wasiwasi. Yako mambo mengine ambayo yataendelea kuzungumzwa kwenye vikao vyetu. Ni pamoja na kuhakikisha chama chetu kinakuwa ni chama kweli chenye nguvu. Nguvu ya kwanza inatokana na wanachama. Mtaji wa kwanza ni sisi wanachama, na chanzo kikubwa cha mapato cha kwanza ni wanachama kwenye ada zetu za wanachama. Lakini yako maelekezo ya chama chetu kuhakikisha chama chetu kwenye kila ngazi kinakuwa imara, kinakuwa na uchumi wake, kinaweza kujitegemea, kikaendesha shughuli za chama bila kuwa na uoga, bila kusukumwa na watu wenye fedha matajiri. CCM oye! Chama chenyewe kinapaswa kiwe na uwezo wa kiuchumi. Kwa hiyo katika miaka 47 ya chama chetu tuhakikishe tunahimizana sisi wanachama na viongozi kwenye ngazi zote kuwa na fikra mbadala, kuwa na mawazo chanya ya kuweza kuleta mipango ya kukisaidia chama chetu. Tubuni miradi tulionayo tuiboreshe ili tuweze kuingiza mapato mengi zaidi na hatimaye chama chetu kiwe na uchumi imara zaidi, na mwisho wa siku tutafanya kazi zetu bila kuwa na wasiwasi wote. CCM oyee! Twendeni wanachama katika miaka hii 47 kifua mbele, tushiriki kikamilifu kutoa mawazo yetu. Tunadhani kwenye tawi letu, tunadhani kwenye shina letu, tunadhani kwenye kata yetu, ni mambo gani ya msingi tukiyafanya ya kubuni na kufanya kivitendo, kutekeleza mipango ya kiuchumi, tutakwenda kuokoa hali au tutakwenda kuinua na kukipa chama chetu nguvu za kiuchumi. Wakati mwingine chama kinakosa nguvu ya kusimamia serikali kwa sababu chenyewe ni legelege, na chama chetu cha Mapinduzi ni mwiko kuwa chama legelege. Wanachama sisi ndio tukawe mstari wa mbele kuwasimamia na kuwakumbusha viongozi. Tunahitaji kuona mafanikio ya chama chetu kwenye tawi letu, tunahitaji kuona mafanikio ya chama chetu kwenye shina letu, tunahitaji kuona mafanikio ya chama chetu kwenye kata yetu na ngazi zote, kuhakikisha kwamba chama chetu kina uwezo wake wa kiuchumi na kinaendesha shughuli zake kikamilifu. Ndugu wanachama, katika sherehe hizi za miaka 47 ya CCM, kauli mbiu yetu inatukumbusha kwamba kazi Inaendelea. Chama chetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali yetu chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi zinaendelea na kazi mbalimbali zimefanyika kwenye kata yetu ya Toangoma. Tusisite, tusiwe wanyonge, twendeni kifua mbele, tukazitangaze, tukazisemee, tukaeleze chama chetu na serikali yake imefanya nini, barabara gani zimejengwa, vituo vya afya vimejengwa, zahanati zimejengwa, madarasa yamejengwa na kadhalika na kadhalika. Yako mambo mengi yanayoendelea. CCM oye! Wanachama oye! Kwa hiyo katika miaka 47 tunaambiwa sio kazi ya viongozi peke yake kukisemea chama, sio kazi ya viongozi peke yake kuisemea serikali, kuzisemea kazi nzuri zinazofanywa na wenyeviti wetu wa serikali za mitaa, kuzisemea kazi nzuri zinazofanywa na madiwani wetu, kuzisemea kazi nzuri zinazofanywa na mbunge wetu Shamrembo, kuzisemea kazi nzuri zinazofanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi hii sio kazi ya viongozi peke yao, ni kazi yetu sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Twendeni wanachama, twendeni tukashambulie kwenye vijiwe, twendeni tukashambulie mitaani, kuwaeleza Watanzania wenzetu mambo mazuri ambayo serikali yetu chini ya chama chetu cha Mapinduzi yameweza kutekelezwa. Lakini katika maadhimisho haya ya miaka 47, kauli mbiu yetu inatukumbusha kushiriki uchaguzi kwa uadilifu. Ndugu zangu wanachama wenzangu wa CCM hapa Mzinga A kata ya Toangoma, mwaka 2024 tumeuimba miaka nenda rudi. Tulikuwa tukikumbuka 24 tuna jambo letu, 24 tuna serikali za mitaa, 24 ni mwaka wa mapambano kuhakikisha kwamba chama kinashika dola, ibara ya 5(1). CCM oye! Kauli mbiu hiyo tukaendelee kuizungumza, itukumbushe kwamba mwaka huu wajibu wetu wa kwanza ni kushinda. Katiba yetu ndio inayotuelekeza, wala sio hiari yetu, wala sio ombi, ni matakwa ya katiba yetu. Ili mradi sisi tumekubali kuwa wanachama wa chama chetu, ibara ya 5 ya katiba yetu inatuelekeza wajibu wetu wa kwanza ni kuhakikisha chama chetu cha Mapinduzi kinakamata dola katika serikali za mitaa, katika serikali kuu kwa upande wa Zanzibar na Tanzania bara. Kwa hiyo mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumeombwa na tunakumbushwa kupitia kauli mbiu kuwa waadilifu. Michakato ya chama itakapoanza, uadilifu utawale. Tuepukane na makandokando yanayotokana na kura za maoni. Turudishe umoja na mshikamano wa chama chetu. Tuendelee kupendana sisi wanachama na viongozi. Tuendelee kukipenda chama chetu. Na sisi ndio tukawe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunachagua viongozi wazuri ndani ya chama ili tutakapowapeleka nje kuwauza basi wananchi wengine waweze kutuelewa. CCM oye! Tunaelewana wanachama wenzangu? Kwa hiyo maadhimisho haya ni ukumbusho mkubwa kwamba kazi ya kukipa ushindi Chama cha Mapinduzi sio kazi ya viongozi. Kazi ya kukipa Chama cha Mapinduzi ni kazi yetu sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Utakuta mtu siku ya uchaguzi amelala, wenzake wameshapanga foleni saa 2 wanapiga kura, yeye amesinzia. Kama wa namna hii ana mashaka na wanachama wake. Mwanachama wa namna hii hajiamini. Mwanachama wa namna hii hakitakii mema chama chetu cha Mapinduzi. Kumbe wajibu wa kukumbuka kukipa ushindi chama chetu ni wajibu wa kwanza mwanachama mwenyewe kujikumbusha kabla hajakumbushwa. Twendeni wanachama tukahamasishane, tuusubiri uchaguzi kwa hamu kubwa, tusubiri kufunga goli. Nitashangaa sana kusikia hapa Mzinga A mtaa umepotea. Nitashangaa sana kusikia mitaa ya kata yetu ya Toangoma imepotea. Na ili mradi sisi wanachama tupo na tumejiunga na chama hiki kwa mapenzi yetu wenyewe. Sasa tunafanya kazi gani kama mtaa utapotea? Basi hatufai kuwa wana CCM. Tuondoke tukaende kwenye vyama vingine, ni sawa. Lakini kama tumekubali kuwa wana CCM hodari, kupoteza mtaa ni dhambi, ni aibu.
Ile furaha mnaikumbuka? Vipi tumepoteza mtaa? Hali inakuwa ni mbaya. Tutakuwa tunajificha wapi? Tutafisha wapi sura zetu? Kwa hiyo maadhimisho ya miaka 47 ndugu zangu yatukumbushe sisi wanachama ndio wajibu wetu wa kwanza kukipa ushindi chama chetu. Na wajibu huu sio viongozi peke yao, unaanza na mwanachama mmoja mmoja. Unaanza na mimi mwanachama peke yangu kutimiza wajibu wangu, kuhakikisha kura yangu ndio kura ya ushindi. Toangoma oye! Toangoma safi! Kwa hiyo basi, kwa kuwa leo ni siku ya furaha na kwa kuwa kuna zoezi lingine la kugawa kadi hapa, mimi sitaki kuzungumza mambo mengi, lakini nimefarijika kufika hapa Mzinga Toangoma. Nimefarijika kukuta wanachama wakiwa na bashasha hapa Mzinga. Hii ni ishara kwamba tunaendelea kujipanga, na ni lazima wale wengine watuogope. Hata leo wameanza kutuogopa. Kwa hii hali tulifanya hapa leo wana wasiwasi. Kwa hiyo wasiwasi huo uendelee kuwajaa kwenye mioyo yao. Ikifika tarehe za kupiga kura, tunachukua, tunaweka, tunachukua. Wana CCM siku zote ni washindi. Usisahau, ukiona mwana CCM anakubali kushindwa, ana matatizo yake binafsi. Lakini mwana CCM yeyote kwanza ni mshindi kwenye kila jambo. Na ndio maana mmeona hata juzi kile chama cha Bwana Tundu, wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anasisitiza demokrasia tuzungumze, wao wakasema wanakwenda barabarani. Mama akasema hakuna tatizo, nendeni barabarani. Na mimi nafanya kazi za chama, nafanya kazi za serikali. Mama akaendelea kuupiga mwingi, akaendelea kuchapa kazi. Wana CCM tukaendelea kuchapa kazi. Wenzetu wakafanya maandamano, lakini yale sijui kama kuna mtu alijua ni maandamano. Dr. Nchimbi anasema yale yalikuwa ni matembezi ya umisi. Misi barabarani. Unajua misi barabarani? Hicho ndicho Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwenye hoja wameshindwa. Wameenda barabarani wameshindwa. Leo waje watuambie wanaotaka mtaa wa Mzinga. Leo waje watuambie wanataka mitaa yetu kata ya Toangoma, tutakubali? Sisi wanachama tuko tayari. Na hili hatulisemi ndani, hatulisemi sirini, tunalisema hadharani na wasikie. Mwaka huu si mwaka wa mchezo, tutakwenda nao, tutalala nao kwenye kila kona. CCM oye! Wanachama oye! Wangapi wako tayari kwa kazi mwaka 2024? Wangapi wako tayari? Nataka nione wangapi wako tayari. Wengine wana wasiwasi bado, hata kunyosha mkono wanaona njaa. CCM oye! CCM oye! Toangoma oye! Basi ndugu mwenyekiti na ndugu viongozi na wanachama, mimi nawashukuru sana. Na tunakwenda kupeleka taarifa kwenye kamati ya siasa kwamba tumekuta kazi inaendelea. Tumekuta kazi ya kuingiza wanachama na usajili inaendelea. Niombe, tutaacha hizi hadithi rejea kwa katibu wetu wa kata, zifanyiwe kazi kipengele kwa kipengele. Tunahitaji majibu. Inawezekana wengine hawanifahamu. Mimi majina yangu naitwa ndugu Daniel George Sai, katibu wa chama chetu cha Mapinduzi wilaya yetu ya Temeke. Pokeeni salamu za mwenyekiti wetu Mama Zena Yusuf Mgaya na mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa Mzee Mtemvu, wote wanawasalimu sana. Wametutuma tuje tuwasalimu na tuwaone, tuwaeleze haya, na sisi ndio mashahidi wao kwamba tulifika Toangoma na kwamba mmetuahidi, mmetoa ahadi kwamba hakuna mtaa utakaochezewa. Uongo kweli?
Kidumu Chama cha Mapinduzi!